Nimesikia hilo neno sana, deni, kwamba mimi nyie mna deni kwangu, na mimi nataka kuthibitisha kwamba nyie hakuna deni kabisa. Mimi najitolea bure kwa maisha yangu yote kwa Taifa Stars. Kwa sababu gani? Mimi nimeshapewa ya kutosha sana. Ukiangalia watoto wangu nyie mmenipa, nyie Watanzania wote mmenipa watoto wangu, yani mmenipa mama watoto. Sikia, sikia, sikia vizuri. Hii watoto wangu walivyokuwa na adabu, naona walivyokuwa na uvumilivu, walivyojua kuuguza mtu, walivyojua kupika. Unadhani ni tabia za kizungu hizo? Ni tabia za Kiafrika. Kwa mimi nishapewa zawadi ya kutosha. Kwa sio kwamba kuna deni lolote, mimi ndio narudisha deni. Nyie bado mnanidai, na kwa maisha yangu yote kwa ajili ya watoto wangu nyie mnanidai. Okay. Nimependa lakini karibu alivyosema, ameongea kwamba kama mimi nimeweza kujilipia nauli kuja hapa, na sio nauli tu, ni muda na nilianza safari saa 9 usiku nikafika, sijala tangu Uingereza, unaona. Lakini ni vyema, nataka kitambi kiondoke, nibaki na six pack. Zamani nilikuwa na six pack, unaona. Lakini sijapewa chakula, na kama mimi naweza kusafiri bila chakula bila nini, kama mtu anaishi Mbagala au Manzese, kwa nini anashindwa kufika uwanjani Ijumaa? Sasa kitu kingine nilichofurahia, nimeona kwamba mimi nimetoka Uingereza kwenye baridi na vile vile kwenye ugomvi wa Brexit, Brexit nini, no Brexit, safi. Lakini mimi nimechoka na haya mambo. Nimekuja hapa nimekuta kwamba kuna umoja. Napenda sana kufika kuona mechi za timu za taifa kwa sababu kila mtu yani tuko pamoja. Na kama Manara alivyosema, kumbe ana akili eh? Alivyosema, akasema sio ni mpira tu, ni uchumi. Mimi nilisomea uchumi wa nchi za Afrika na South America. Ukifuatilia GDP ya Brazil, unaona kuna spike mbili kwenye ile miaka ambao walishinda kombe ya dunia. Kwa sababu kila mtu anasifia nchi yake, anasema mimi yani nataka kulipa kodi zangu zote, yani nasikia kwamba mimi ni Mbrazil. Kwa sisi tunavyofanya hapa Tanzania, tunaona kwamba hey, Tanzania ni nchi bora, yani tunavyojitahidi hivyo. Kwa hiyo nimekubaliana na pointi yako. Kitu kingine, naomba niongee ukweli. Mimi napenda wanawake. Niongee wazi kabisa, nisifiche. Katika utafiti uliofanya, kuinua mchezo wowote inabidi wanawake wahamasishwe waende uwanjani, na ndio maana kwa muda mrefu sana nilisema wanawake waingie uwanjani. Unaona, kuna mechi moja ilichezwa Cambodia na Iran, na mara ya kwanza katika historia ya Iran waliruhusu wanawake kuingia. Iran kafunga ngapi? 13 bila, fujo sio misa. Hivi kwa sababu gani? Wanawake. Sisi wanaume tunajua kama kuna mwanamke hapa, unaona, tunapenda kidogo kujivunia, kuonyesha hivi tuna uwezo. Mimi na Manara tunavyogombana, kuna madems ndio wapo hapa hapa. Ingekuwa wanaume watupu, tunaongea tu, lakini tunapenda kuona kana safi. Na wachezaji wakicheza mpira unaona, hey, hey, yule yule bao bao, tunachotaka hivi. Na vile vile nimeongea hivi sana, unajua raha ya kuja. Kwa nini mimi nafunga safari kuangalia mpira hapa Tanzania, lakini Uingereza nakaa kwenye Premiership, ingawa timu yangu bovu, Norwich City iko chini kabisa, lakini mimi naishi Southampton. Kwa nini siendi Southampton? Siendi kuangalia mpira Uingereza? Huoni kwenye clip zangu, kwa nini siendi? Watanzania wana fujo fulani, fujo sio miza yani unaenda pale kama disco hivi, unaanza kucheza hivi na disco sio na muziki. Sasa kama unaenda disco ni wanaume watupu, je, utaenda mtaboreka sana. Tunataka wanawake wawepo kwenye disco na tunataka wanawake wawepo uwanjani. Wanawake wakiwepo, sisi wanaume ndio tunafuata. Kwa mimi najitolea, ninao hapa, nitoe kabisa hiyo hela. Mimi natoa, nanunua tikiti 100, nimkabidhi Hapa tikiti 100 special kwa wanawake. Unaona sasa, sio nyewe wanawake mlioomba, nyewe tayari mnaenda lazima kikazi, eh? Na bado hatujagundua jinsi ya kuwapa, yani kidogo sijui tuwapa nini. Kwa na wazo kumpa dem moja anaitwa Suzy, lakini ananichanganya sana, sijui nifanyaje. Sasa nilikuwa na wazo hata kama inashindikana, mimi nitaenda mtaani nitawapa mwanamke yoyote ukinipa hizo tiketi. Nataka hata 50 niwe nazo mfukoni. Maana hata nilivyoshuka kwenye nini pikipiki hivi, alidai 12,000 nyingi, akaona mimi 00. Sasa alivyodai 13,000 nasema shika 16 unaenda uwanjani. Unaona, nataka kuwa na tiketi kidogo 50 hivi. Unaona watu navyopita bongo zozo bongo zozo, na mwanamke mwanamke mwanamke, ikishaanza fujo fujo naenda na chepa na sepa. Unaona? Haya, kitu cha mwisho leo.
Mimi watakupa tiketi zako. Eh.
Unaona, leo jioni wanawake wakijua, wanawake wa Tanzania mkiniona leo jioni ni kazi tu. Lakini kama sina watanipiga.
Yeah.
Asante sana. Na tikiti zangu. Sasa kitu cha mwisho nilichotaka kuongea. Najua kuna slogan twenzetu tena, twenzetu tena. Lakini kama mnavyojua mimi napenda slogan zangu. Unaona, nazotunga hivi fujo siumiza na nini. Na mimi nilinyoa hapa maksudi, unaona, na watu wamesema umenyoa nini inaitwa kiduku kama msuva. Nimenyoa kijogoo. Nimenyoa kijogoo kwa sababu jogoo anafanya nini? Anatoa taarifa kwamba kumekucha, si ndio? Na hapa kimpira naona kumekucha tena na makucha yake, yani. Naona tunaendelea mbele, hamna kufungwa fungwa ovyo. Sisi tuna amani kwamba tunaenda sawa, ingawa mimi naenda tukifungwa tukifunga, mimi vyote sawa kwangu, kwa mimi naenda kwa ajili ya sherehe uwanjani, unaona. Lakini naona kwamba kumekucha kwa leo navyokutana na wachezaji, nilishapata ndoto, najua nani atafunga leo. Ni rahisi sana kusema Samatta atafunga, lazima Samatta atafunga sawa, lakini mimi niliota ndoto Faridi Musa atafunga goli na mtaona. Na leo naenda kumtia moyo, unaona, kumwambia bwana, nishaota hiyo ndoto na nitakufundisha mchezo wa jogoo. Unajua jogoo akitongoza jike hivi, si ndio? Anafanya hivi. Ndio mchezo wa jogoo. Wanataka Farid Musa akifunga goli anakuja anafanya hivi, kila mtu uwanjani anafanya hivi. Mchezo ni ngumu sana kufanya hapa, lakini mtaona uwanjani mchezo mwingi wa kijogoo. Haya, asanteni sana. Fujo isiyofanya nini?
Isiyoumiza.